Kwamba utekelezwaji wa ajenda nne kuu za serikali ulikumbwa na kasoro kutokana na salamu za heri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga mwaka 2018. Ni swala ambalo limezidi kumkera naibu rais Dr. William Ruto. Akizungumza katika ziara kwenye kaunti ya Murang'a, naibu rais alidokeza kuwa ndoto ya ajenda nne kuu ingalipo na mikakati imo mbioni kuitekeleza kikamilifu iwapo atashinda kuelekea Ikulu mwakani.
Mnajua next year tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali ingine. Nyinyi watu wa Sabasaba muko tayari? Muko tayari? Mumejipanga? Ndio nimekuja nijipange na nyinyi.
Ruto aliyekashifu chama cha ODM kutoka na kile alichotaja kuhujumu serikali ya Jubilee alidokeza kuwa ndoa ilikuwa shwari awali kabla ya utata uliosababishwa na ujio wa Odinga kwenye serikali.
Tulipanga reli tukajenga, mabarabara ndio hizi tunajenga, stima tumeunganisha na hiyo kazi inaendelea, Technical Training College inaendelea. Lakini mnajua vile vile tulikuwa na mpango wa Big Four, si mnakumbuka? Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu, including universal health coverage. Si mnakumbuka hivyo? Lakini hiyo mpango yetu ambayo tungetekeleza from 2018 mpaka saa hizi kidogo ilipata matatizo. Si mnajua hivyo? Wakati ule mtu ya kitendawili alikuja kwa serikali yetu, akalete kisirani, akalete mambo ya kitendawili na ukora, hiyo program yetu ya Big Four ikakwama, chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Si namna hiyo? Si chama ya Jubilee imeisha kwa sababu ya maneno ya huyu mtu ya kitendawili?
Kulingana na Ruto, serikali ya Jubilee katika awamu ya pili ilifeli kutekeleza maendeleo yaliyopangwa kutokana na kuruhusu kuingiliwa kutoka nje pamoja na misukosuko iliyoshuhudiwa kutokana na salamu za heri.
Na swali mbili peke yake. Sasa tukianza hiyo uchumi, mnataka tungojee ile trickle down, tunangojea kutoka juu ama tuanze na huku chini? Tubadilishe, tuanze na huku chini. Kwa hawa vijana wetu tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ya mama mboga, bodaboda na hawa wa chini kwanza, biashara yao inuke, na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha kwanza, ndio kila mtu tuinue yaende juu. So mnasema tuanze chini, hapa chini, hapa bottom, eh? Bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, alafu yani bottom up, bottom up. Haya, wapo watu wa bottom up? Nione hapo watu wa bottom.
Aidha, yeye na wandani wake walidokeza kuwa mfumo wa bottom up ndio utakaosuluhisha changamoto zinazolikabili taifa na kuwa utakuwa bora zaidi kutumika katika utekelezaji wa maendeleo.
Kuna wale watu wanasema ati wanafukuza kutoka ile chama tulitoka ya kitambo, ile ilikuwa ya red, ile ilikuwa inajiita Jubilee. Nataka niwaeleze hapa watu wa Sabasaba na watu wa Murang'a na watu wa Kenya, ile Jubilee wanajua ni ile inaitwa insurance, inaitwa Jubilee Insurance.
Ati sisi wote hatuna akili, ati tumepungukiwa na mpango, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kupanga vile reli itang'olewa, mtu ya kuvunja machama, ati aongoze sisi. Ah, bana, hapana, hapana.
Ruto alihitilafiana na Rais Kenyatta miaka 3 iliyopita katika kile ambacho wadadisi na wandani wake wanahisi kwamba ni mwondoko uliokata kuwili, kuwafaa na kutowafaa.